Nakuomba mara moja.
Mimi na haraka.
Njoo basi mara moja. Ah, samani. Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Yaani mwenyeji, maana nimezaliwa hapa nilipokuwa mdogo. Kipindi cha katikati hapo nilikuwa sipo, nilienda kusoma, ila sasa hivi nimerudi.
Ah, okay. Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Ina.
Sawa. Ah, mimi ni mgeni, naweza kusema mgeni mwenyeji kwa sababu anko wangu yuko hapo mbele ndio anakuja kumuona. Kama hivi ndio nimeweza kufika. Lakini kwa jinsi ulivyo sidhani kama unastahili kukaa maeneo haya. Unajua ni mwanamke mzuri sana. Inabidi upate mtu aweze kukuoa, na mtu wa kukuoa ni mimi. Nikimaanisha kwamba nimetoka kukupenda. Kwa hiyo sijui unalipokeaje hiyo au unapokeaje hiyo ofa.
Kwetu
Kwani unaishi na nani?
naishi na kakaangu. Yaani kakaangu sijui hata nikwambiaje kiufupi. Kakaangu hawezi kunielewa kabisa, nikianza kueleza masuala ya mapenzi. Yaani kakaangu tuseme kama amechanganyikiwa kuhusu masuala ya mapenzi. Kwa hiyo nikimwambia anaweza hata akanipiga kwa kweli, siwezi.
Mimi sidhani kama ina ugumu kwa sababu ukisema kaka kwani atakuoa yeye?
Hawezi kunioa.
Mimi nadhani kama hawezi kukuoa yeye na wewe ukiridhia kuwa na mimi haina shida.
Kama kweli una nia na unataka, njoo mwenyewe umwambie kakaangu. Hapo sio mbali.
Kwani unaishi maeneo gani? Hapa.
Hapo hivi pale. Kwa hiyo pale ukimuuliza mtu yoyote nataka kwenda kwa Dr. Konje, unafika. Ni mwenyeji anajulikana sana hapa. Kwa hiyo sio mbali. Ah, wifi.
Niambie ifi yangu.
Mambo mzima.
Safi. Mzima sijui wewe.
Sasa nilikuwa naomba nipeleke tukafue pale bwawani.
Wifi yangu. Natamani. Kwani si unajua kama mimi kufuli la kakako? Aende huko azunguke, azulule, afanyeje, arudi anikute niko nyumbani.
Wifi, si unaenda na mimi lakini tunaenda tunafua na tunarudi.
Kakako mkorofi sana. Yaani kashanifanya mimi kama kufuli lake la nyumbani hapa. Aende arudi anikute, aende azulule, arudi anikute. Sasa nataka nimchumie mahindi hapa nimchemshie. Naona amekomaa haya.
Ah, sawa basi.
Haya wifi yangu. Baadaye.
Ah, basi leka tuwe nguo.
Haya.
Ah,
Ehe. Naona umekuja kufua.
kaka. Ah. Tunafuafua hapa vipi?
Safi. Mbona tujabeba nguo zangu mbili tatu?
Kaka mwenzangu. Yaani sasa sijui nisemaje. Kwa kaka unashindwa yaani kakataa kweli kuja na mimi nikasema eti unamkataza kuja mtoni kweli. Kweli jamani.
Ehe, kumbe ameanza kupata akili akili. Nilimwambia wifi yako hakuna kutoka bila ruksa yangu mimi.
Eh, kaka, hata kutoka na mimi kuja mtoni kaka kuja kufua.
Si sasa nyote si wanawake? Yaani wewe mwenyewe ni mwanamke, wifi yako ni mwanamke. Mnaweza mkaja mkarubuniwa wote wawili.
Ah, kaka unakosea kaka. Yaani mimi mdogo wako unashindwa kuniamini kweli?
Sio kukosea. Wewe naona wewe endelea kufua bwana. Naona huna cha kuongea.
Makubwa jamani.
Odi odi.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu kijana.
Ah, asante.
Ah.
Za hapa.
Hapo safi.
Sijui hapa ndio kwa Dr. Konje.
Mimi mwenyewe ndio Dr. Konje unayoniona.
Ah, nashukuru sana kukufahamu.
Sasa umenifahamu wapi? Wewe umekuja umenikuta wewe ndio Dr. Konje. Asante, unasema umenifahamu. Unanifahamuje sasa?
Nashukuru sana nimeweza kukukuta.
Ehe.
Ah, mimi sio mgeni sana wala sio mwenyeji sana. Naitwa Clever. Niko hapo kwa mjomba Karatasi.
Ah, makaratasi hapo chini.
Ndio.
Hayo namfahamu. Ana shida gani tena makaratasi? Kakuagiza nini tena?
Hajanituma.
Ila nimejiagiza mimi mwenyewe. Ni kwamba najua nakuwa nakukosea heshima au navunja heshima, lakini imekuwa sina jinsi. Ni kwamba nimetokea kumpenda mdogo wako.
Hebu rudia. Unasema?
Nimetokea kumpenda mdogo wako.
Sasa wewe kijana, unajua nyinyi vijana wa siku hizi mnakuwa mnaendaenda tu hamuelewi. Hebu wewe unajua maana mapenzi unayajua kweli wewe?
Kiukweli lengo na madhumuni ni kuweza kumheshimisha au kukuheshimisha. Kwa maana hiyo sijaja kwa lengo la kuweza kuvunja heshima wala kumharibia yeye maisha.
Sasa yani ina maana hivi mdogo wangu hana heshima, si mwenyewe mzuri. Kwa hiyo wewe ndio unataka kumheshimisha.
Sina maana kwamba ana heshima, ila ni kwamba asije akabebea mimba nyumbani, atakiwa abebee mimba kwenye mji wake.
Sasa mimi nakuwa sikuelewi. Maana umekuja hapo mara unazungumza ndoa, mara unasema kubeba sijui mimba, sijui. Sasa wewe ni kitu gani kilichokuleta hapa? Mbona hueleweki kijana?
Yaani mimi naona unanisikiza kunibishia.
Basi sasa cha kufanya ni hivi, nimekuelewa kwamba wewe umempenda mdogo wangu, unataka kuja kuoa. Kwa hiyo hapo umekuja kutoa taarifa, si ndio hivyo?
Nimekuja kutoa taarifa kwamba nampenda mdogo wako na niko tayari kuchumbia.
Haya sasa kaongee na rafiki yangu Makaratasi, wewe ni rafiki yangu sana. Mwambie nimeenda kwa Dr. Konje pale, nimemwona mdogo wangu, mimi nawaozesha. Kwanza mdogo wangu akiolewa ndio itakuwa ni jambo la heri. Sawa. Wewe kamwambie sasa kama uko serious kweli, kamwambie Makaratasi siku ya siku mje wote.
Basi haina shida. Asante kwa kunielewa.
Mimi nipo bwana. Lakini sasa sio wewe unakuja kuja kuingia ingia hapa.
Sawa. Hamna bwana shemeji.
Yaani wewe bora ushaniambia hivyo. Siku ukija na makaratasi ndio nitakuwa kidogo na sio wala umekuja umegonga umegonga.
Odi.
Hey, karibu.
Asante. Niambie shemeji.
Safi tu kwema.
Kwema za siku.
Nzuri, sijui weza huko.
Nzuri upo.
Nipo.
Huyu jamaa vipi umemkuta?
Ah, huyu katoka bwana. Katoka toka asubuhi kaelekea zake huko shambani.
Huyu jamaa naye ana bilinge mbilinge nyingi.
Utamuweza shemeji yako? Ah, mimi kwa nataka nifagie hapa.
Acha tu nataka kusaidia.
Sasa naona tunaanza kuzoeana kijana wangu.
Bwana shemeji.
Tunaanza kufanya nini? Hebu ngoja kwanza. Wewe kitu gani kilichokufanya ucheke na mke wangu?
Huyu mimi si ndugu yangu jamani. Kwani shida iko wapi kucheka?
Sasa ngoja nikwambie. Yaani wewe umekuja hapa kwamba umuoe mdogo wangu au ucheke na mke wangu?
Bwana shemeji. Mimi hapa nadhani ni kama nyumbani. Mimi huyu ni ndugu yangu. Nimeshatengeneza undugu na nyinyi. Kuna shida ya kucheka kweli na mtu?
Kila nyumba ina masharti yake. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe ulikuja vizuri kwamba unampenda mdogo wangu. Sawa. Sasa mimi mambo ya kucheka cheka na mke wangu sitaki. Sawa. Umekuja kuniulizia hapa sipo, basi nitarudi baadaye. Unapiga story mimi nikiwepo. Mimi nikiwa sipo. Mambo ya story ya mke wangu marufuku. Hata kama shemeji yako.
Ni kweli kwa sababu mimi hata dakika mbili sina hapa. Hata dakika sina.
Mimi nimemaliza bwana, sasa nimemaliza. Wewe si ulinifuata mimi? Tutaongea baadaye. Nimemaliza. Masharti ndio hayo bwana. Hukunikuta acha story. Sawa? Bwana, wewe endelea na shughuli zako.
Haya, bye shemeji. Karibu tena.